Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Ukiwa mtumwa wa madeni, uwezo wako wa kufikiri kwa upana utapungua. Your thinking capacity will go down. Hutaweza kusoma. Kama unasoma utakuwa unafeli. Ukishika kitabu ukisoma hivi unaona maluelue, unatupa kule. Ukishika Biblia ukisoma hivi unaona ni gazeti lisiloeleweka, tupa kule. Your thinking capacity will go down kwa sababu ya madeni. Utumwa wa madeni unapunguza kiwango chako cha ufikiri, na kiwango chako cha ufikiri kipungua, utashindwa kufocus kwenye vitu vya msingi vya future. Namba 8, ukiwa mtumwa wa madeni utaifanya familia yako iishi bila furaha na wewe. Utaifanya familia yako isiishi kwa furaha na wewe. Your family will always be sad. Baba vipi? Baba mbona huna raha? Baba akikaa sebleni anajilaza tu. Wenzake wanaangalia TV kule, hata nguvu ya kuangalia TV hamna. Yuko tu na mawazo watoto, baba vipi? Mbona huna raha? Mama vipi? Mbona huna raha? Kama ni mwanaume ndo kabisa, na huduma za ndoa zitasimama. Hamna kitu. Ushakuwa na madeni? Ukishakuwa na madeni utaishi na dada tu, sio mke. Kwa sababu ukikumbuka tu deni, basi taa zote zinazimwa, batani zote giza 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 giza, hamna button on, sababu ya madeni. Kwa hiyo familia yako itakaa haina amani. Kama ni mke atakuwa hana furaha na wewe, kama ni mume hana furaha na wewe, kama ni watoto hawana furaha na wewe. Namba 9, ukiwa mtumwa wa madeni utapoteza fursa za kuaminiwa. People will never trust you. Kuna watu ambao mimi siwezi kuwakopesha kabisa. Akija hata kama ninayo haina kazi, simkopeshi. Kama nikiamua kumkopesha, nimeamua kumpa. Yaani ndani ya moyo wangu na hesabu hii nimeitoa, hii haitarudi, nampa. Kwa sababu najua hii sitakuja kuipata tena. Na hata ukishakopa, hata wewe mwenyewe inakukosesha uhuru. Utarudije kukopa kule? Utarudije kuomba ukiwa na shida? Utarudije? Kwa hiyo unaweza ukashikwa na shida, siku nyingine unakosa hata nguvu, hata ujasiri wa kumrudia Bwana, nisaidie. Manake atakuuliza ile vipi? Ile ya wiki ile vipi? Ya mwezi ule vipi? No trust. Kwa hiyo ukiwa mtumwa wa madeni unapoteza trust. Na kwenye uongozi wanasema trust inafanya kazi kama akaunti ya benki. Trust works as an account, bank account. Ukiwa na trust unatembea na hela zako mifukoni mwa watu. Yaani una access ya hela za matumizi yako kwenye mifuko ya watu wengine. Ukiwa na trust ni kama una kadi ambayo unaweza ukaichukua hiyo kadi ukabonyeza kwa mzee pale, nisaidie milioni. Mwambie, milioni nitarudisha wiki ijayo. Milioni chukua. Nisaidie kiasi fulani. Hii hapa hii chukua. Nisaidie hii, hii hapa chukua. You have trust. People can trust. Watu wanakupa zile hela bila shida. Ukiwa mtumwa wa madeni, nobody will trust you. Hakuna mtu atakaye kuamini. Na utaishi maisha magumu, kwa sababu itafika mahali mpaka wale watu wadogo wadogo wanaokukopeshaga hawatakukopesha tena. 10, ukiwa mtumwa wa madeni, maisha yako ya kiroho yataathirika. Madeni yakikuandama yanaathiri kiroho chako. Kwanza ukishakuwa mtumwa wa madeni unakuwa muongo. Hiyo ni sifa ya kwanza inayoharibu kiroho.
Yaani uongo, yani ni vigumu sana uwe na madeni alafu usiwe muongo. Kweli kweli. Ngumu mno. Yaani uwe na madeni alafu usiwe muongo, haiwezekani. Lazima tu akipiga tu simu, bana, vipi sasa ile hela? Aisee nani? Niko Zanzibar huku bwana, narudi wiki ijayo. Kumbe uko nyumbani. Si uongo huo? Akipiga simu ya madeni, halo, katumia namba nyingine hujui hapo umepokea tu. Halo, naongea na nani? Ah, unaongea na fulani, mimi ndio nilikuwa naulizia nani lile nani deni langu. Unasema? Nasema hivi unaongea na nani na Paulo, naulizia lile deni. Hebu kaa vizuri, network inasumbua, hebu unasemaje? Nasema mimi ni Paulo, naulizia lile deni yangu, ulikuwa umeniahidi kwamba unanilipa leo. Huyu naye sijui anaongea, maana hata simsikii, sijui ni network, anajisemesha sijui ni network. Unasema hebu kata pige baadaye, naona mtandao una shida. Hujadanganya hapo. Ukisha kuwa mtumwa wa madeni, uongo kuukwepa ni ngumu. Utamwambia njoo kesho, naumwa leo, nilishindwa kwenda benki. Ila ninayo iko benki, ila ni kwa nisikie naumwa hapa kiunoni hapa, yani kiuno kilikaza hapa kwenyewe nimekunywa dawa. Uongo. Unakwepa tu. Utumwa. Hiyo jambo la ngapi? La 10. Kiroho chako kitaathirika. Kwa hiyo usikubali kuwa mtumwa wa madeni. Sisemi usikope, bado unaweza ukakopa. Kuna tofauti ya kukopa au kuna tofauti ya kuwa na deni na kuwa mtumwa. Mtumwa wa madeni. Mtumwa wa madeni ni yule ambaye anakopa na ajui hata atalipaje, anaendelea kumkopa huyu, anamlipa huyu, anamkopa huyu, anamlipa huyu, anamkopa huyu, anamlipa huyu, mpaka anakufa yeye ana madeni ya watu. Ni marehemu anayedaiwa. Kila mtu anamdai. Mpaka jeneza alilozikwa nalo pia ni mkopo. Kaacha deni na jeneza huko. Mkewe alikuwa hana hela, kila kitu alichopata kimeishia huko, hadi jeneza wamekopa. Madeni. Hilo jambo la nne. La tano, fedha inahitaji nidhamu ya hali ya juu ili mtu aweze kufikia malengo yake, na bila nidhamu ya fedha ni vigumu sana kufikia malengo yako. Nidhamu, discipline. If you want to prosper, have a discipline. Financial discipline. Fedha ikiwa ni ya kitu fulani, iwe ni ya kitu fulani. Usiiguse na kuipeleka kwingine. Fedha ikiwa ni ya ujenzi, inakusanywa kwa ajili ya ujenzi, usiiguse tena kwenda nyama choma. Fedha ikiwa ni ya kitu fulani, usiivamie tena kwa ajili ya kufanyia matumizi mengine. Usibadilishe matumizi tofauti na kile ulichokuwa umekusudia kukifanya. That is discipline. Kwamba unatembea kwa mguu, huna hela, lakini kwenye akaunti unayo ya ujenzi, sio ya kutanulia, sio ya kuendea kwenye tamasha. Ni heri tamasha usiende kwa sababu huna hela ya ziada ya kupeleka kwenye tamasha kuliko kwenda kuchukua hela ya ujenzi ili uende kwenye tamasha. Huwezi kufanikiwa. Pesa, maono yanahitaji nidhamu katika fedha. Fedha ikipangwa kwa ajili ya kitu fulani, iwe ni kwa ajili ya kitu fulani. Kama unarundika kwa ajili ya kununua gari, sio tena unarundika, unarundika, mara inafika wakati fulani anakuja mtu anakuambia bwana, kuna mashine fulani ya kusaga karanga, yani utakuwa unazalisha hapa mjini hamna, unakatoa kale unakapeleka huko. Maisha yanaenda tofauti. Be very disciplined. Hii hela ni ya kitu fulani, itabaki kwenye kitu. Hii hela nakusanya ni ada za watoto.
Usiitumie tena, alafu Januari inafika unaanza kusema Januari ni mwezi mrefu. Januari haiwagi ndefu. Januari haijawahi kuwa ndefu. Nilikuwa nasoma posti moja kwenye Facebook, mtu anasema sasa tunamshukuru Mungu wakati Januari inakaribia kuisha. Sasa tunamshukuru Mungu imebaki siku moja kumaliza siku 700 za mwezi Januari. 700 days. Sio siku 30. Anasema hizi Januari haiwezi kuwa siku 30, hizi zilikuwa siku 700. Mwezi ni mrefu. Hakuna cha mwezi mrefu. Kila mtu anakuambia Januari ni ngumu, Januari ni ngumu. Januari haijawahi kuwa ngumu. Ni wewe ndio umekuwa una mpango na nidhamu katika matumizi. Ikifika wakati wa Christmas wanakuja watu, kunyweni soda, kuleni nyama choma, jaza friji, tanua pale, weka sherehe, weka mziki, mnaimba, mnacheza, nyama choma, kitimoto, nini. Sasa ada inatoka wapi? Baada ya mambo hayo yote bado kila mtu unampa na nauli ya kurudia nyumbani. Alafu nataka Januari iwe fupi. Ufupi wa Januari unategemeana na mipango na discipline yako ya fedha. Huku unamongonyoa unakula Christmas, jicho moja linaichungulia Januari ada. Kwamba sio tu kuvaa nguo, watoto wavae nguo, sijui maviatu, manini, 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 peleka na kule na kule na kule. Alafu ukumbuki kwamba kesho unahitajika kufanya 1 2 3. Kwa hiyo unasema hii inaweka hapa ya watoto, Disemba hii 25 tutakula tu pilau na soda 2 3 hizo. Kwisha, unapiga line pale. Hatutazidi hapo. Financial discipline. Namba 6. Jifunze kusema hapana kwa neema kwa vitu ambavyo viko nje ya mipango yako. Jifunze kusema hapana kwa neema kwa vitu ambavyo viko nje ya mipango yako. Hii inamaanisha kwamba wakati mwingine watu watakuja wana michango yao. Siku hizi maharusi ni mengi, send off nyingi. Sasa hivi vitu vimekuwa very complicated. Mara hapa unaambiwa send off, mara mtu amekuja anakuambia ubarikio. Mpaka ubarikio unachangishwa. Sijui kipaimara unachangishwa. Sijui kuna kwenda kwa safari ya Mikumi, sijui nini, watoto wanazunguka na fomu, watu wanatakiwa kwenda Mikumi, sijui wanatakiwa kwenda Bagamoyo, unachangishwa. You can't do everything. Lazima ujifunze kusema hapana kwa neema. Hapana kwa neema maana yake ni kwamba aha, asante sana, nashukuru kwa I wish, natamani ningekuwa na uwezo wa kusaidia, lakini kwa kweli kwa sasa sitaweza. Naomba tu niwie radhi kwa sababu mambo yamenibana, nimeshikwa huku na huku. Kwa hiyo kwenye hili kwa kweli ningetamani kuchangia, lakini hali yangu hainiruhusu. Full stop. Hiyo ni hapana kwa, yani umkatii mtu makavu kwamba nani achangie hiyo, hebu nenda huko wewe, hapa kuna hela mimi za mipango yangu. Hayo ndo makavu, hayana neema. Naongea vizuri. I wish ningechangia, lakini mambo yalivyonibana kwa kweli kwa sasa hivi sitaweza kushiriki. Kwa hiyo mtu unamkatalia na bado anaondoka na furaha kwamba I say jamani, vile alikuwa hana, yani angekuwa nayo nilivyoongea naye, yani angenipa kabisa. Kumbe kuna kitita kiko hapa, lakini sio kwa ajili ya michango. Jifunze kusema hapana. Usikubali kupokea kila kitu, kila kadi, kila mchango. You won't make it.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi, ibada ya kwanza, na Saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10 na nusu hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.